Kaunti ya Kilifi aliliwakilisha taifa kwenye kambi ya majira ya joto COP 29 Summer Camp iliyoleta pamoja wawakilishi kutoka kote duniani nchini Azerbaijan. Jackline Mwambire ambaye ni mwalimu katika shule ya Learning Hub mjini Malindi na pia mmoja wa wanavilabu vya mfumo wa ikolojia amesema walipata mafunzo tofauti tofauti jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza baada ya kurejea nyumbani kutoka Baku, amesema kuna haja ya elimu hiyo kupitishwa kwa shule na hata jamii, kwani ni janga ambalo limeathiri ulimwengu wote. Evans Mandoro ambaye ndiye kiongozi wa klabu ya mfumo wa ikolojia amesema shule ya Learning Hub imekuwa ikijihusisha na uhifadhi wa mazingira na wamekuwa wakishirikiana na PWAM ili kusafisha fuo za bahari na pia mji wa Malindi.
Coming from somewhere else. We can produce food. You can still give us land. We can cultivate.
We are fighting to see that where there are opportunities for employment, people have equal opportunity to know, so that those who can chase those opportunities have an avenue. They know whom to contact. They know how to get to that contact.
Here we all have the possibility to meet and to match each other. We are introducing some interesting new achievements, like, for example, the job browser, which is aiming for youth in Kakuma and all Turkana West. So this is aiming especially for youth which with a lower education standard. So it's not comparable with FUSO. It is localized and also for the labor market on the ground.
Investment in renewable energy as a pathway to wealth creation for Turkana County Government. We continue to work with the local communities and our development partners to ensure that investment in renewable energy and connectivity becomes something that is achieved. And we are working that in collaboration with UNHCR and its partners as a process of working together with the national government to roll out proper integration. And so we support the effort of solarizing with the technology that has been demonstrated today, ability to be able to solarize us to provide energy to all our institutions.
Kwingineko, huku vijana zaidi ya milioni 1